Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha ya kuweza kupiga subscription pamoja na kuweza kushare content zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Without you, hichi kituo hakingekuwa mahala ambapo kimefika. Asante zaidi. Back to politics. Ladies and gentlemen, serikali hii ya William Ruto inaonekana kwamba haijajipanga. Kitu ambacho umeweza kujipanga ni kuweza kupora pesa peke yake na kuweza kuwanyanyasa Wakenya kisha na kuweza kuwaongezea taxes. Ladies and gentlemen, masomo yameanza kutatizika kote nchini siku moja peke yake baada ya wanafunzi kuweza kurudi shuleni. Hii ni baada ya kuweza kuchelewa kurudi mashuleni baada ya mvua kuweza kunyesha nyingi hapa nchini ambayo iliweza kuharibu madarasa. And in fact, I've seen several students wakiwa wanateseka mashuleni, wanajaribu kusafisha madarasa, wanajaribu kuweza kuunda compound ya shule angalau uweze kuonekana. Ladies and gentlemen, walimu wameanza mgomo, strike countrywide, wakiwa wanaandamana, na kitu hichi kitaharibu masomo. Teachers wameweza kuanza maandamano na mgomo baada ya wanafunzi kurudi shuleni, kumaanisha kwamba sasa wanafunzi itabidi waweze kujifunza. Walimu wa Junior Secondary Schools JCC wanaandamana wakiwa wanataka 1, better payment. 2, they want their fellow interns to be fully employed by the government. Nanielewa? Na mgomo huu wa walimu pamoja na maandamano yanakuja siku chache pekee baada ya mahakama kuweza kuagiza serikali kwamba 1, iweze kuwapea walimu mshahara wa kutosha, 2, iweze kuwaajiri walimu fully.
17,000 shillings is not even something that you can give to a casual worker. So kindly, we are just pleading. We are pleading with the government and we are demanding for our rights. It is not that we don't care for that child, but it is just because that we are being subjected to oppression. And therefore we are demanding that we be employed, and we are not going to relent. We are not going back to school before we get employed.
Courts made their pronouncement, and what we only expect is that anybody, any government agent, any parastatal must adhere to court orders. We don't. There's nobody above the law. And the court made this pronouncement. It's not the business of court to watch around what you are doing and where you are. The moment they declare that we don't have an employment called intern, they have finished. It's up to the government and Teacher Service Commission to revise employment terms of these teachers so that they are rightfully employed. Yes. As at now, we don't have any teachers called interns. Yes. Hey, according to the law, according to declaration by the court, it's illegal to employ people in the teaching profession with such a terminology. And they are not ready to do that. Teachers, are you ready?
We are the teachers. We cannot accept to be oppressed in our own nation. We cannot accept to suffer in our own country. We are calling upon the government and the president of this country, President William Samoei Ruto, to come out clearly.
Haya maneno ya mgomo wa walimu pamoja na maneno ya mahakama kuweza kuagiza serikali kuweza kuwalipa walimu mshahara wa kutosha pamoja na kuweza kuwaajiri permanently yanakuja siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuweza kuwadanganya Wakenya kote nchini kwamba serikali yake tangia ilipoweza kuingia mamlakani imeweza kufanya juhudi za kuweza kuwaajiri walimu 56,000 teachers countrywide. Sasa kama aliweza kuwaajiri walimu 56,000 countrywide, why are they now protesting and demanding better payment? Mgomo wa walimu unakuja siku chache pekee baada ya madaktari kuweza kumaliza mgomo wao ambao uliweza kulast for almost 2 months. Je, mgomo wa walimu utafika ama utaweza kuhudumu kwa siku ngapi? Huku serikali ikiwa inadanganya wananchi kwamba wameweza kuwaajiri walimu 56,000, then why are they protesting, demanding for better payment and demanding for employment?
In keeping with our commitment, 56,750 new teachers have been employed. I'm sure the Honorable Milemba can confirm this. While 8,200 primary school teachers were retrained to equip them with capacity to effectively deliver learning and teaching at junior school levels. With changes to the entry requirements for teacher training colleges, admission has increased by 300% to now 20,456 trainees. I was privileged to be in Kwale last week to open the Kwale Teacher Training College, which had only less than 100 students a few months ago. And when I went there, the principal told me that the numbers have increased 4 times.
Welcome, we go ahead tuweze kuliangalia jambo hili kwa undani, jambo la mgomo wa walimu. Kabla ya hapo, wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, chukua sekunde yako 1, 2, 3, kama wewe ni mgeni ukapige subscription, ulike video, bonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umepea kituo hichi support. The only support that you can give this channel to grow, click on the notification bell after subscribing. Welcome ladies and gentlemen, tuweze kusonga mbele. Kuna kitu ambacho hujaweza kukijua hapa. Unaona hawa walimu ambao wanaandamana hawa, these are the teachers that William Ruto claimed that he employed 56 teachers. He didn't employ them, but he took them as intern teachers. Wale walimu ambao wanajifunza jifunza, wakishajifunza, wakishaonekana kwamba wamejua kufunza, then wakuje kukuwa employed. I'm asking the government like this. Kipindi ambapo walimu wako kwenye training, unapata kwamba wanaenda teaching practice. Sasa ile teaching practice ndio inaitwa internship. Why is the government now taking teachers into internship for the second time? Na hawa walimu ambao William Ruto ana claim kwamba aliweza kuemploy 56,000 teachers, they are demanding for better salary. These teachers, they are claiming that the government is paying them 17,000 Kenyan shillings kwa kuweza kuwafunza wanafunzi wa junior secondary school. Let me ask you, mpenzi mtazamaji, 17,000 shillings zinatosha nini mtazamaji wangu katika taifa la Kenya? Jinsi ambavyo maisha yameweza kupanda, jinsi ambavyo yanazidi kupandisha gharama. Hii 17,000 Kenyan shillings ikitolewa ushuru inabaki almost 10,000. Ndizo hizo walimu wanalipwa. Na ndio hawa William Ruto alikuwa anadanganya kwamba ameweza kuwaemploy. He didn't employ them. Hao walimu wanasema kwamba waliweza kuambiwa kwamba watakuwa wanafunzi for 2 years, then from after 2 years they will be confirmed as teachers. Serikali inasema kwamba haina pesa za kuweza kuwaajiri walimu fully into permanent contract. The money they have is to employ teachers as interns ya kuweza kuwalipa 17,000 Kenyan shillings to teach junior secondary school. And the teachers have said they won't go back to work until they get employed and until they get paid better salaries. So my question is this, mpenzi mtazamaji. Serikali inasema kwamba hatuna pesa za kuweza kuwalipa hawa walimu, ili hali tuko na pesa ambazo zinanunua gari ya president 33 million, na hii gari si eti ni moja, hii ni gari ya tano tangia alipoweza kuingia mamlakani, zile gari ambazo anatembelea 33 million Kenyan shillings. Serikali iko na pesa ya kuweza kununulia mtoto wa Ruto, Charlene Ruto, gari ya Lexus ya 10 million Kenyan shillings. Tatu, serikali iko na 55,000 Kenyan shillings kuweza kuhongana ili Mithika Linturi asijakawa impeached, because mnamo siku ya Ijumatatu Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi aliweza kutuambia kwamba serikali ya Bwana Ruto iliweza kutumia 55 million Kenyan shillings kuweza kuwahonga the 11 committee members who were probing Mithika Linturi's impeachment ili wasije wakamuimpeach Linturi. So tuko na pesa za kuendeleza corruption, tuko na pesa za kuweza kumnunulia William Ruto gari, tuko na pesa za kuweza kutumana kuelekea Sudan, mahala ambapo walikuwa wanapigana ili wananchi waweze kununuliwa chakula pale. Hatuna pesa za kuweza kuwalipa walimu ambao wanagoma ili kuweza kuwafunza wanafunzi shuleni, ili wale wanafunzi wakija kusoma alafu wakaweza kuhitimu wakuje kuwa watu wa maana mbeleni. This automatically shows that William Ruto has killed the education sector in Kenya. Kesho kesho tutasikia walimu wakuu shuleni wakiandamana wakiwa wanasema kwamba serikali haijaweza kutuma student capitation. What is your take, mpenzi mtazamaji?